Mbili. Yeremia 4 mstari wa 22. Mwalimu Mwaikaba amesema tushirikiane, ndio somo linaingia vizuri. Yeremia 4 mstari wa 22.
Yeremia 4 mstari wa 22.
Yes.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawa.
Jamani, mmesikia hayo maneno, lakini pia ukisoma Mithali pia inaendeleza kuyazungumzia hayo mambo kwamba kwa hekima nyumba hujengwa, kwa uelewa inaendelezwa, na kwa maarifa vyumba hujazwa na hazina nzuri. Hapa ukiangalia hapa hakuna mapenzi, hakuna mapenzi yanayozungumzwa kama ambavyo sasa ulimwengu wa leo tumefika hatua kufafanua mahusiano kwamba ni mapenzi. Sisi kama watu wenye imani, kuanzia leo tuondoe mapenzi kwanza kwenye kufikiria mahusiano. Tunapofikiria ndoa, tuondoe mapenzi kwanza, sio kitu cha msingi. Kitu cha msingi na kanuni ya msingi ni maarifa, uelewa pamoja na busara. Kwa nini hivi vitu vinazungumzwa kama vitu vya msingi ambavyo vinaweza kujenga familia? Ni vitu vya msingi ambavyo vinaweza kujenga familia kwa sababu, kabla sijazungumza, ni kwamba uzuri, mwanamke yeyote unayemuona hana nafasi kwenye ishu ya kuoa ama kuolewa. Kinachotokea ni kwamba kuna nguvu amepewa mwanaume kwa ajili ya kufanya choice, kwa ajili ya kuchagua. Na ndio maana mwanaume ni mchaguzi wa anamtaka binti wa aina gani, anamtaka mwanamke wa aina gani. Ogopa sana, ogopa sana. Tunaposema kufanya choice, maanake kuchagua. Unapokuwa unachagua, lazima ujue penye kuchagua, maanake kuna vitu vingi. You come with once, unakuja na kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaposema mwanamume amepata mchumba, manake amechagua miongoni mwa wengi. Thamini sana ule uchaguzi wako, ni wa msingi sana. Thamini sana ule uchaguzi wako, ni wa msingi sana. Kati ya wengi umechagua mmoja. Kwa nini mmoja? Kwa sababu anastahili. Wakati huo tumesema umemchagua mmoja ambaye hamuendani hata kidogo, mko tofauti sana, lakini kile kitendo cha kuchagua mmoja kina baraka kubwa sana. Na ndio maana hupaswi kumuuliza mwanamke kwa nini umeachika kwenye ndoa. Unapaswa kumuuliza mwanaume, kama ulichagua miongoni mwa wengi, kwa nini leo hii unamwacha huyo mwanamke? Kwa hiyo ishu sio dhambi kwa hiyo mwanaume kumwacha huyo mwanamke, lakini tunakuja kujiuliza, dhambi inakuja kuwa kubwa zaidi kwamba kama wewe ndio uliyechagua, kitu gani kimetokea leo? Wewe ndio unayeacha tena nasema mtu hafai, manake wewe huna akili, ni mpumbavu, unahalalisha chaguo lako lilikuwa sio sahihi. Manake chaguo lako lilikuwa kama mtu ambaye hana akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni rai kwa wanaume kwamba thamini chaguo lako. Hatutaki siku moja uanze kusema hii nguo niliyoichagua sasa haifai. Unapoanza kusema sasa haifai, unakuwa unakuja kudhalalisha mfumo wa wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja kudhalilisha mfumo wa uume au wa wanaume. Na wakati huo ukiwa mwanaume, tunasema utukufu wa mwanaume upo kwa mwanamke na utukufu wa mwanamke uko kwa mwanaume.
Mwalimu Chris.
Naam.